Guys, it's me koddy Boy, yule kijana wenu. Welcome to my show. Na sasa ndio meli inazama, na inapozama itazama na mtaa, na inapozama na mtaa usitie hofu, maana pamoja na koddy Boy hautapigwa na baridi na wala. Continue pale, subscribe pale YouTube, comment, like na usahau kuweka notification bell on, sababu tunao mambo yote mingi ya raha na burudani. Karibu sana, mimi wako yule kijana wako koddy Boy. Tuko hapa katika jiji la Mombasa na ndio wakati meli imeanza kuzama. Inapozama inazama pamoja na mtaa, lakini usiwe na hofu, maana na usitie baridi. Tumefika mahala hapa, tunasema kwamba subscribe, share, comment, like na tukue pamoja katika burudani ya siku ya leo. Tumefika mahala hapa katika jiji la Mombasa katikati, tumepatana nao wanaume watatu. Tuko tayari hapa kuinteract na wao. Waume vipi?
Tuko shwari kabisa.
Poa sana.
Shega hapo.
Sawa, naomba tujuane kwa majina zetu kama vile tumetangulia kujua.
Wananifahamu kama Masudi.
Okay.
Mimi naitwa Jay.
Mimi naitwa Baraka.
Sawa, asante sana waume, niko hapa katika hili jiji, nimesema naitwa koddy Boy, pamoja nanyi nafanya show siku ya leo tuweze kuburudisha wale vijana ambao wengine tuko nao pale mjini ambao wametulia, wale ambao wanatuona katika nchi za ng'ambo kule Britain, kule Germany, kule America, katika jiji tofauti tofauti utapata pale YouTube katika koddy Boy channel pamoja na ndugu yangu Lindi TV show. Sasa waume, katika kuanza kuuliza maswali, na mmoja ambao ana jambo anaweza ongea.
Ya, kuna kitu fulani chenye kimenisibu siku nyingi na sielewi. Iwapo huwa najaribu kutafakari nielewe, lakini hakuna vengine za kupata nani taswira. Swali langu ni kuuliza katika hii mambo ya mtandao na nini, unaweza pata mtu amefungua nani yake kama venye konde nani ushafungua kwako.
Okay.
Kuna kitu gani labda ama kuna faida gani unapata katika hayo masuala ya nani? Kwa masuala yani kitu kama hiyo yenye sasa tunaendeleza yani.
Okay.
Eh.
Sawa, jibu la swali lako utapata hakika, na hiyo ni swali mzuri ambao umeuliza kwa siku ya leo. Katika mitandao kuna aina mbalimbali, kuna haja ya biashara pale, kuna kuburudisha wenzetu na kuna saidia pia ile talanta mtu ambao amezaliwa nayo tuweze kuikuza. Maana kuna watu wamezaliwa na talanta tofauti, kuna waimbaji, kuna wahubiri, kuna wasanii, kuna wacheza mpira. Sasa sisi tukinyamazia katika ile kunyamazia nyumbani zetu, tusipopata ile channel wasanii hawatajulikana. Na kuna watu wako pale nje wanatafuta krio, wanatafuta wasanii wadogo wadogo waweze kufanya na wao show, waweze kujulikana pia wao wenyewe wasaidike.
Okay. Na kiupande mwingine huwa process yake maybe kama wanataka ni tuseme kuna venye unaweza enda kwa TikTok ukapata machali fulani hivi wameketi vitu zao hivyo, na kama mimi nikitaka kufanya nani kama zile process yake ni vipi nitaanza na nitatumia njia gani yani ndio nitajumuika na wao.
Asante sana, swali yako imeeleweka. Njia yako ya kwamba swali namba 1 ni kujiamini na kujiuliza maswali, ili naweza ama siwezi, ili nimepewa kipawa na Mwenyezi Mungu ama sijapewa. Ukipata umepewa, unajiamini na unaanza na step ya kwanza, maana wazungu walisema a thousand miles starts with only one step. Unaanza hatua ya kwanza, unaenda mbele, unajipata mbele na unaenda hata zaidi ya wale uliowapata pale.
Okay.
Mm.
Okay.
Nijibu kidogo. Pia naweza kuchangia kujibu katika swali la koddy Boy. Ni mwenzangu huyo koddy Boy, mimi ndio The Linti TV Show, ni Linti. So bro, pia katika umesema eti swali la kwanza lilikuwa kuwa hebu rudia swali kidogo.
Swali langu la kwanza ilikuwa ni mambo na talent ile unaweza ukapata watu wameketi wamefunga vitu kama venye hii nani ya kwenu. Sasa kuna kitu gani ama kuna faida gani yenye unapata pale ndani mpaka wewe utajiendeleza katika nani jamii na maisha yako pia.
Okay, nimekuelewa. So faida ya kwanza mtandao hiyo online, kwanza na mambo na online hapo kama YouTube kwa mfano vile au hiyo TikTok. Faida ni kwamba kuna mafunzo, unaweza create mafunzo kwa jamii, waweza create, yani kuna ule mtu anaweza tazama pale nje akaona kitu mmefanya kikawa interesting sana na kina mafunzo pia, anaweza tumia njia ile kufunza wenzake. Alafu pia unaweza tumia hizo online through online TV hizo unaweza fanya advertisement na kampuni fulani ikakunufaisha wewe kama msanii pia. Yeah.
Okay. Kwa hapo nita nani kidogo, acha nipishe mwenzangu kama atakuwa na lolote la kuuliza.
Sawa, kuna mwingine aliye na swali la aina hiyo?
Mimi mwanzo nimeshukuru sana kujua leo hii, manake sikuwa na matumaini ya kuwa nitapata watu kama nyinyi leo hii, lakini alhamdulillah. Lakini niko na swali moja tu. Wajua kuna vijana pia wana vipaji lakini hawako area za hizi Mombasa, wako mashinani.
Okay.
Je, pengine kuna mikakati ambayo mwapanga kuona vijana mnawatoa mashinani mnaokuza vipaji zao? Iko kwa mikakati kama hiyo? Kwa maana kule kuna watu wengi pia unaweza kuta umekaa lakini kuna mtu unamuona na kipaji lakini sasa kujiendeleza hakuna namna.
Yeah.
Na hajakuwa na njia za kuwa kufika huko ajuane na nyinyi na waone. Sasa pengine kuna mikakati zaidi ambayo mwapanga ili vipaji vikue zaidi kule mashinani.
Yeah. Asante sana kwa swali yako. Vipaji tunazijua pale Tailora Talanta mashinani. Tunazoanza watu wasanii wanapokuwa sana huwa wanafanya zile show pale mashinani, wanapata wale wenzetu ambao wako chini haswa, wanawasaidia kuwakuza. Wanafanya show kama ni mtaa fulani kule Kaloleni, mitaa fulani fulani wanaenda kufanya show kule, na wale vijana ambazo wanasikia haswa wana zile vipawa, wanakuja pale wanajuana wale wasanii, wana interact na wao, ama wengine labda wanakutana kwa mitandao kama vile Facebook, Instagram, wanaongea kule, wanajuana na wanaanza kufanya collab na wao kuwakuza wale wasanii wachanga wachanga kule mashinani ambao wanajielewa.
Sawa kabisa, sawa. Nimeshukuru kwa jibu lako. Sina mengi, ni hayo tu, lakini ningependa siku moja pia mtutembelee kule mashinani, Kwale, Kinango, Mazeras, at least mkuze wale vijana kule mashinani.
Asante sana brother. Brother, una swali? Wasemaje baba?
Mimi sina swali.
Asante sana, shukuru kwa muda wenu. Sasa nina swali mimi ningependa kuwauliza mmoja kwa mmoja na kila mmoja atatoa jibu wake. Sasa hakika umeenda kwa sherehe na ni masaa ya kukula imefika. Baada ya sherehe yote imeisha, ni ile wakati wa kuangalia kukata kiuno ama kushughulikia maini. Sawa sawa waume. Sasa umefika pale, mwenye analeta chakula ako pale kwa mlango, ametoka jikoni, amebeba nyama za kuku, amefurahi, ametoa ile stew ameweka kwa thermos. Sasa kwa bahati mzuri ama bahati mbaya anateleza. Ile thermos inafunjika. Kitu ya kwanza utafanyaje?
Kitu ya kwanza ni kumsamehe tu.
Kitu ya kwanza amesema atasamee. Kitu ya kwanza thermos baada ya kufunjika, we baba utafanyaje?
Mimi nitakubaliana tu na matokeo ambayo amepata, alafu nitakubali tu matokeo, yani hakuna kitu tutafanya, lakini nitamsaidia, ni nitamdirect njia za kuwa kama ambaye pengine anatembea na vitu kama zile, anajimudu kabisa, yani hali kama zile.
Okay. Hapa nimesema tuna njaa. Uko na njaa kabisa, njaa imekufinya, inakuua. Lakini thermos yenye supu imeanguka ikafunjika. Kitu ya kwanza lazima utashtuka, au sio? Sasa ile kushtuka wewe mwenyewe utalilia thermos ama utalilia ile supu?
Pale hakuna kitu cha kulia sababu kila kitu kimeharibika. Thermos ishavunjika na supu pia iko ndani ya thermos. Unaona?
Baba utaenda na njaa?
Itabidi sasa thermos imevunjika. Hiyo supu imemwagika chini, utaweza kuokota kweli?
Okay. Buda, utalilia thermos ama utahuzunika na supu?
Mimi kwanza hapo, kitu ya kwanza nitamrai kwa sababu itakuwa ni kifupi hapo, kila mtu atakuwa ameshikika, atakuwa na ile uchungu na hasira. So kama mimi yani naweza tu mwendea vile, nimsaidie, nipatie pole na nipatie nguvu na sio na wasiwasi, kwa sababu lolote ile, kila kitu kina mipango yake. Na labda hata asingeangusha hivyo, lakini ile chakula pia ingekudhuru na ungetumia pesa nyingi kujitibu kwa sababu ile chakula. Kwa hivyo pia ile kumwagika ni kama pia umesaidika, kuna jambo fulani umepeshwa nayo. Inaweza kuwa chakula ilikuwa na sumu. Kwa hivyo kila kitu ni ile kujikaza, hata kama utakuwa na njaa, lakini hakuna venye unaweza umia siku moja na ukakufa.
Oh.
Unamsamehe pia.
Okay.
Jua huwezi jua ya Mungu pia wewe nayo kesho utafanya nini.
Okay. Sawa, nashukuru sana kwa muda wenu. Tuzidi kusubscribe pale YouTube Koddy Boy, KODDY BOY, like, share, comment na tuongee na marafiki. Hebu ongea na wale watu wako pale nje ambao tunaona kwa mitandao, waambie subscribe, wa share na wa comment.
Mimi ningewaomba tu wakisubscribe, wakicomment pia wasiwe wavivu kuangalia chenye kiko ndani, kwa sababu utapata mafunzo mengi na kuna venye uta create maisha. Hata kama utakuwa utaona magumu, kuna njia pia utapata wepesi. Kwa hivyo unapoona kitu usidharau, jaribu ingia ndani zaidi, uangalie nini ambayo iko inapatikana ndani.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wenu. Mungu azidi kuwabariki na kuwaonekania. Pamoja brother.